Kabla sijaendelea na kuzungumza yale yanayohusu uzinduzi wetu wa kitabu, kuna jambo ambalo pia ni muhimu kuweza kulisema nalo. Kwanza ni kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama hapa nchini kwa kuliwezesha Jeshi la Polisi kuweza kupata fedha ama bajeti iliyotuwezesha kupata mafunzo haya ambayo yanaendelea katika vyuo mbalimbali vya polisi, mafunzo haya ya promotion hapa DPA, Chuo cha Polisi Zanzibar, Chuo cha Polisi Moshi, lakini pia na Chuo cha Polisi Kidatu. Ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia uongozi wa wizara pamoja na mkuu wa Jeshi la Polisi nchini kwa juhudi zake ambazo zimewezesha kufanyika kwa mafunzo haya. Lakini pia kama alivyozungumza mkuu wa chuo kwamba huko nyuma mafunzo haya katika vyuo vyetu tuseme wanafunzi walikuwa wakijigharamikia kwa kukatwa fedha ile inayotokana na posho ya chakula. Mheshimiwa Rais kwa kutambua umuhimu wa vyombo vyake aliona ni vizuri kuondosha hicho kilichokuwa kinafanyika, na hatimaye sasa tunashiriki bila kuchangia kitu chochote. Tumekutana hapa kwa ajili ya tukio muhimu la uzinduzi wa vitabu vya Senior Assistant Commissioner of Police Jamali Rwambow mstaafu, ambavyo muda mfupi ujao tutavizindua. Jamali Rwambow alizaliwa mwaka 1953 katika hospitali ya Utete iliyopo wilaya ya Rufiji na mkoa wa Pwani, akiwa ni mtoto wa tatu wa familia hiyo ya Mzee Rwambow, na alihitimu elimu yake ya stashahada ya juu katika masuala ya upelelezi nchini Ujerumani mwaka 1985. Lakini awali alihitimu astashahada ya sheria katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mnamo mwaka 1977. Ni nini kilichomsukuma kuandika vitabu hivi? Kwamba alisukumwa kuandika vitabu hivi kwa sababu hakutaka kuwa mchoyo. Hakutaka kuwa mchoyo.